Ya kwanza, Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Anasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Angalia, pasipo huyo neno ambaye ni Yesu hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kitendo cha kuliacha lile neno, hakuna uzima ndani yako. Kitendo cha kuliacha lile neno, Roho anaondoka, kwa maana hawezi kuweka uzima mahali ambapo Yesu amekataliwa. Ngoja tusome mstari wa 4 tuone anasema, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ya ndani ya huyo neno kulikuwepo na uzima. Huo uzima ni nuru ya watu. Anaposema ni nuru ya watu, ni tumaini la kesho. Nuru inampa mtu kuona yaliyoko kwenye mazingira. Yesu anapokuwepo na Roho akachukua nafasi yake, unajitambua we ni nani na wapi unakoelekea. Ikiwa unaenda mbinguni utajua, na ikiwa kuna jambo linalotaka kulipeleka jehanamu utajua. Kubali lile neno likutawale, kwa maana neno ni Yesu. Unapolikubali unampa Roho, unamfungulia nafasi Roho Mtakatifu ya kulitumia wewe ile neno kuongoza wewe kwenda kwenye kila eneo la maisha yako linalotakiwa kuwa hai, kuwa na uzima wa kimungu ndani yake. Kuna tofauti ya mtu kuwa Mkristo na mtu kuwa na uzima wa Kristo ndani yake. Uzima wa Kristo ndani ya mtu unaletwa baada ya Roho Mtakatifu kuchukua nafasi, kwa maana mauti ilikuja walipolikataa neno, na neno ni Kristo. Walipolikataa lile neno ambalo Mungu aliwapa pale bustanini, mauti iliingia. Kwa maana mauti iliingiaje? Kwa sababu Roho Mtakatifu anayeweka uzima kwa mwanadamu aliondoka akawaacha. Alipowaacha peke yao, Biblia inasema alipokuja Mungu akajificha. Alipowauliza wakasema tumejificha kwa maana tuko uchi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atakaporudi kuna watu watajificha. Tutakapoongelea kuhusu ujio wa Yesu, kuna watu hawataki kusikia tena, watasema watu wanaongelea mambo ya kwenda mbinguni tu. Ukiwa na hii hali ndani yako, jikague, rudi kanisani kwako, nenda kamwambie mchungaji akuongoze sala ya toba, uokoke, usimame vizuri na Mungu. Atakapokuja atawachukua walio tayari. Walio tayari ni watu ambao wana Roho Mtakatifu, wanaushirika naye, wanaenda naye, wanamsikiliza, wanasoma neno, wanaishi maisha ambayo yeye anawawezesha kuishi ndani ya Kristo. Haleluya. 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 Nataka nimalizie kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Warumi sura ya 8 mstari ule wa 9 mpaka wa 10. Anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Unaachaje kuwa na Roho Mtakatifu pale unapoliacha neno la Mungu? Anasema mtu yote akiufuata mwili, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili. Akiwa Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, haufuati mwili. Haufuati mwili kwa sababu gani? Roho Mtakatifu atakuongoza sawa sawa na neno la Mungu linavyotaka. Mstari wa 10 anasema, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Mwili wako utakiwi kukuamulia cha kufanya. Neno la Mungu, Roho Mtakatifu analitumia kukuamulia nini ufanye. Kama hauna hii hali, Kwamba chochote unachofanya una uwezo wa kufanya, una uwezo wa kuongea chochote, una uwezo wa kuwaza chochote, na Roho Mtakatifu anakuletea hukumu na bado unaendelea. Fuatilia hiyo mistari ya Biblia, soma, alafu nenda kaombe toba, anza mahusiano mapya na Roho Mtakatifu. Nilikaa kwenye wokovu takribani miaka isiyopungua 7. Siku moja nilimwambia nataka kuwa na ushirika na wewe Roho Mtakatifu. Nataka kwenda na wewe Mungu uliyeniumba. Sitafuti zehebu, sitafuti watu wanachosema, watumishi wangapi wanakosea lile neno, hapana. Nikaanza kusema nataka kujua wewe unaniongoza nini. Sikuanza kuangalia makosa ya watu au makosa ya madhehebu mengine ambao leo watu wengi wanapingana, wanaanza kupigana vita na madhehebu ya watu, wanafikiri huko ndiko kutaka kuwaletea uzima. Kitu ambacho mimi nataka ukielewe, nenda kalishike neno, alafu mpe Roho Mtakatifu nafasi ndani yako ya kukuongoza kupitia hilo neno, nafasi ambayo hakuna mtu mwingine anayo ndani yako. Ukubali pale ambapo mwanadamu na dini na mazingira yakiongea, utalifuata neno la Mungu linavyotaka. My friend, utakapoanza hivi kuna siri utaanza kuzigundua kwenye maisha yako. Wakati naendelea na huo ushirika, nasoma neno, ghafla maisha yangu na matamanio yangu yalipotea. Matamanio yangu yalipopotea, nilimwambia Mungu, naona kama mazingira yangu sasa hivi yamekaa vizuri, unaweza ukanichukua. Akaniambia, nikaona ananichukua kweli. Wakati naona ananichukua, akaniambia rudi kawafundishe na wao. Wakati utakapofika na wao wachukuliwe kwenda juu mbinguni kama unavyochukuliwa wewe. Niko hapa kukufundisha kwa somo linalofuata baadaye nitakuja kukufundisha na kukuelezea ushuhuda kamili. Alichukuaje, ilikuwaje, akaniambia rudi kawafundishe na wao, lakini nimepewa kukufundisha na kukuambia Mungu anataka ushirika na wewe. Hataki tu uitwe Mkristo, ni hatua ya kwanza. Anataka utengeneze ushirika na Roho wake. Kwa leo ninaomba ukajifunze na kuyatendea kazi ambayo tumejifunza. Mungu akuinue na kubariki na kukubariki wakati unaenda kuyatendea kazi. Bwana Yesu, mtu huyo atakapochukua hatua kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu, naomba ukamsaidie akaendelea kupiga hatua na kuyafikia makusudi yako uliyokusudia juu ya maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu mtakatifu, Bwana nimeomba, amen.